Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema TUMIA KINYWA CHAKO KUBADILISHA MAISHA YAKO. Na tumekwisha kuangalia mambo mengi, na kwa kweli tulikuwa tumeanza kuangalia haswa kipindi kilichopita, tulikuwa tumeanza kujikita kuangalia jinsi ambavyo moyo ndio kama shamba ambapo unapanda mbegu ambayo ni neno la Mungu, na kile kinachooteshwa ndani ya moyo lazima kiote na kuleta matokeo. Na tukaangalia mambo kadhaa, tumezungumza mambo kadhaa, tukaonyesha jinsi ambavyo shetani anakuja anaiba neno kwenye moyo kama mtu hajalielewa, lakini ukiwa umepata ufahamu jinsi ambavyo hawezi kugusa. Lakini pia tukaangalia swala la nafsi kufunguliwa. Actually kufunguliwa kwa kweli kunatokana na neno kupokelewa ndani ya moyo na hivyo kuleta uhuru katika nafsi ya mtu. Leo nitataka tupige hatua kidogo kuangalia sasa, okay, kama huo ndio ukweli kwamba kinywa cha mtu huzungumza kiujazacho moyo wake, je, kwenye moyo wangu huu nafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba kinachojaa ndani ya moyo wangu ni kitu sahihi na wala sio kitu ambacho sikitaki. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, ukiangalia tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya audio sauti, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usisahau kushare na wengine baada ya kusikiliza. Na kama ungependa kupata mafundisho haya katika Telegram ama WhatsApp, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa kiu na shauku ya kujifunza. Asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kujifunza. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Kwa hiyo kama umelelewa katika msingi wa mafundisho ya Musa, Torati ya Musa, utakapokuja kusikiliza mafundisho ya Kristo utakuta kuna mgongano. Kwa hiyo kabla ya kuzima redio yako ama kutoka katika group, tafadhali naomba nipe siku 3 mfululizo za kunisikiliza. Naamini kabisa mpaka hizo siku 3 kuisha, Roho Mtakatifu atakuwa amepata nafasi ya kushughulika na moyo wako pamoja na kufungua macho ya moyo wako ili uweze kuona kile ambacho Kristo na Mungu Baba yake wamekifanya kwa niaba yako wewe. Na ukishaona, najua hakika utafurahia mafundisho haya. Nitoe shukrani pia za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka unapoomba, omba macho ya mioyo ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli yatiwe nuru ili waweze kuielewa siri ya Kristo. Unaomba kwa kutumia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo unachangia gharama za kupeleka Injili, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa kujitoa kwako. Hakika maisha ya watu yanabadilika. Kwa hiyo endelea, wala usichoke, endelea kufurahia, endelea kupenda wengine, endelea kudhihirisha jinsi ambavyo Mungu amekubariki, endelea kutembea katika roho ya ukarimu. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner ama hujajenga tabia na utamaduni wa kutoa sadaka ya shukrani kila mwezi baada ya kujifunza mwezi mzima kwa ajili ya sadaka yako hiyo itumike kuwafikia watu kwa Injili, basi ningekutia moyo uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka tunatakiwa tufike na Injili ya Kristo katika taifa zima la Tanzania. Kila Mtanzania, kila mtu mahali popote duniani na haswa Tanzania, anastahili kusikia Injili ya Kristo, anastahili kusikia kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo kwa niaba yake, na anastahili kuishi katika uhalisia wa hicho kitu.
Na tunawafikiaje? Njia mojawapo ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo najua utafanya uamuzi sahihi. Baada ya kusema hayo basi tuendelee na somo letu linalosema tumia kinywa chako katika kubadilisha maisha yako, ama tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Na nikukumbushe tu mstari ambao tumekuwa tukiusimamia. Tumekuwa tukisimamia Mathayo 12:34, ambako Bwana Yesu anasema maana kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Nataka nisisitize tena kwamba kila mara unapotamka neno ambalo ndo limejaa katika moyo wako, hilo neno linatoka na nguvu ya kuumba, nguvu ya kubadilisha. Tunakwenda sawa sawa? Linatoka na nguvu ya kuharibu kazi za ibilisi, inatoka na nguvu ya kubadilisha maisha yako na kuyajenga na kufanya yawe vile kama ambavyo Mungu amekusudia. Lakini kama pia utatoa neno ambalo neno unalolitamka ambalo ndo limejaa katika moyo wako ni neno ambalo linakubaliana na ibilisi, maana yake ni pia hilo neno litatoka na nguvu ya kuharibu maisha yako na hivyo kusababisha mapenzi ya ibilisi yatimie katika maisha yako. Ngoja nirudie tena ili tuweze kwenda vizuri. Bwana Yesu anasema maana kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa kila mara mtu anapotamka neno ambalo ndio limejaa katika moyo wake, hilo neno linatoka na nguvu ya kuleta mabadiliko. Aidha mabadiliko yawe ni chanya ama mabadiliko yawe ni hasi. Kwa hiyo nikifungua kinywa changu nikatamka neno ambalo limejaa katika moyo wangu, tuchukulie hilo neno ni neno ambalo linakubaliana na kazi za ibilisi, maana yake ni kwamba hilo neno litatoka na nguvu na kuharibu maisha yangu na kuhakikisha mapenzi ya ibilisi yanatimia katika maisha yangu. Kwa upande mwingine, kama nitafungua kinywa changu na kuzungumza neno ambalo limejaa moyo wangu na kilichojaa katika moyo wangu ni mambo mema ambayo yanatokana na neno la Mungu, basi hilo neno litatoka na nguvu ya kuharibu na kusambaratisha kazi za ibilisi katika maisha yangu na kusababisha mema yote na mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yangu. Hivyo utaona basi kwa mantiki hiyo ni muhimu sana mimi na wewe tukachunga na kuwa waangalifu kwamba kitu gani kinajaa katika mioyo yetu. Sasa tulikwenda tukaangalia kwenye Marko mlango wa 4, nataka tuende tena pale leo, tutapiga hatua kidogo. Marko wa 4:13 hadi 15. Anasema hivi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea, anafafanua story ya mpanzi. Anasema akawaambia, hamjui mfano huu, basi mifano yote mtaitambuaje? Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema kama huwezi ukaelewa mfano wa mpanzi, mifano mingine yote ambayo Bwana Yesu alizungumza na kuifundisha hutaka uweze kuielewa. Kwa hiyo anasema mpanzi huyo hulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Na nikakwambia shetani anaweza kuondoa neno tu lililopandwa katika moyo wako kama utakuwa hukupata ufahamu, kama utakuwa hukulielewa. Tuko sawa sawa? Sasa tukaona kwamba moyo wa mtu ni shamba ama ardhi ama udongo. Moyo wa mtu ni shamba na neno la Mungu ni mbegu. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa moyo wa mtu ni shamba na neno na mbegu ni neno la Mungu, ama neno la Mungu ni mbegu. Okay. Na kwa maana hiyo nikawa najaribu kusisitiza kwamba shamba lolote ambalo ukililima ukalisafisha vizuri na kisha usipande mbegu yoyote, kitakachoota na kutoka huko ni magugu. Lakini ngoja nikueleze kitu kingine kimoja ili tuweze kuelewana. Shamba kwa mfano, sote tunafahamu sheria za nchi yetu ya Tanzania zinakataza mtu kulima bangi ama kufanya biashara ya bangi. Na nitakwambia kitu kimoja, ukichukua mbegu sasa hivi ya bangi ukaenda ukapanda katika shamba, shamba haliwezi kukataa kuotesha hiyo bangi. Shamba halitasema kwamba mimi sikubali kuotesha hii bangi kwa sababu sheria ya nchi hii imekataa. Wewe ukipanda bangi maana yake ni kwamba bangi itaota. Sio kama unanielewa. Ardhi haina uwezo wa kukataa. Kazi ya ardhi ni kuotesha. Kwa hiyo vivyo hivyo na moyo wako pia hauna uwezo wa kukataa. Kazi ya moyo wako ni kuotesha. Kwa hiyo ukichukua neno lolote, liwe ni neno la Mungu ama liwe ni neno la ibilisi, ukapeleka katika moyo wako, moyo wako utafanya kazi ya kuhakikisha kwamba hilo neno linamea na kuleta matokeo katika maisha yako kama vile ambavyo imekusudiwa na ama umekusudia kupitia katika hilo neno. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa mfano, kama umeshinda unatamka matatizo asubuhi mpaka jioni, kila ukizungumza ukikutana na watu unawaelezea jinsi ambavyo umejaa shida na matatizo, jinsi ambavyo madeni yamekugubika, jinsi ambavyo afya imekuwa ni mbovu, jinsi ambavyo wachawi wanakushughulikia usiku, jinsi ambavyo ibilisi anakutafuta wewe, maana yake ni kwamba hayo ndio maneno unayopanda katika moyo wako, na hivyo moyo wako unawajibika kuhakikisha kwamba matatizo yanaendelea kuwepo katika maisha yako. Moyo wako unawajibika kuhakikisha kwamba magonjwa yatakuwa ni ya kwako, Ibilisi atakuwa ni wa kwako, wachawi watapiga kambi nyumbani kwako, shida, dhiki na mateso yatapiga kambi nyumbani kwako. Lakini kwa upande mwingine, kama utaanza kuzungumza na utaanza kuachilia maneno ambayo yanaleta uzima, yanaleta baraka, yanaleta mema katika maisha yako, ukaanza kuzungumza na watu jinsi ambavyo Mungu amekubariki kupitia Yesu Kristo, jinsi ambavyo Mungu amekufanya kuwa mwenye haki, kuwa mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele zake, jinsi ambavyo Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni, na jinsi ambavyo wewe unakubalika machoni pa Mungu, na jinsi ambavyo ni kipenzi chake, na jinsi ambavyo wewe kila jambo unalotia mkono kulifanya linafanikiwa na kustawi. Nini kitakachotokea? Moyo wako unawajibika kuhakikisha kwamba hayo mema unayozungumza ndiyo yanayotokea katika maisha yako. Ndio maana kule kwenye Mathayo 12:35 Bwana Yesu akasema hivi, kwa maana mtu mwema kwenye akiba njema hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu kwenye akiba mbovu hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo maana yake nini? Moyo wako hauchagui. Kazi ya moyo wako ni kuzalisha, kusababisha neno unalolisema na kulipanda katika moyo wako litimie katika maisha yako. Kama vile ambavyo kazi ya ardhi ni kuotesha na kuhakikisha kwamba mbegu inamea. Wewe ukitia mbegu ikakutana na maji ikiwa katika ardhi, ardhi inaanza kumeng'enyua na kuchipusha na kuotesha ile mbegu. Kwa hiyo na moyo wako ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyotengenezwa na Mungu. Sasa nikawa najaribu kugusia kwamba ni jambo la kushangaza ambapo nakuta Wakristo wengi sana wanafanya muda mwingi sana kwenye maombi, lakini hakuna neno ndani yao. Hawaoteshi neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Hawapandi neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Wakisikia neno hawaliruhusu ili neno likaingia ndani ya mioyo yao na kuweka mizizi. Hawaruhusu ili neno likamea ndani ya mioyo yao. Sasa nitakuja kuzungumza habari hiyo, lakini niishie hapo sasa, tupige hatua mbele, tutakuja kuizungumza. Nataka sasa hivi twende basi moja kwa moja. Kumbuka anasema ule mstari wa 14 kwanza, anasema mpanzi huyo ulipanda neno. 15 anasema hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lilopandwa katika mioyo yao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba neno linapandwa katika moyo wa mwanadamu kwa kusikia. Nitarudia tena, neno linapandwa katika moyo wa mwanadamu kwa kusikia. Kwa kila mara unavyosikiliza, iwe unasikiliza sauti yako mwenyewe, ama iwe unasikiliza sauti ya mtu mwingine, ama uwe unasikiliza sauti ya Mungu, ama uwe unasikiliza sauti ya Ibilisi, maana yake ni kwamba unapanda na kuotesha. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Kila mara unavyofanya hivyo, jua unapanda na kuotesha. Sasa ngoja nikupeleke mahali nikuonyeshe kitu, maana hivi vitu tulivyozungumza saa nyingine watu hawavielewi. Kwa hiyo anasema kila mara ninaposikiliza maana yake naotesha. Kwa hiyo moyo wangu ni shamba. Moyo wangu ni shamba na maneno ni mbegu. Kwa kila mara ninaposikiliza maana yake ni kwamba ninaotesha. Sasa swali linakuja, naotesha nini? Ninapanda nini? Hilo ndo swali ambalo natakiwa kuweza kulijibu. Napanda nini? Napanda kitu gani? Na nadhani Paulo alisema kwamba kuna sauti nyingi ulimwenguni ama duniani, na kila sauti ina maana. Ziko sauti za namna nyingi na kila sauti ina maana. Sasa swali linakuja la msingi ni hili, kwamba wewe unasikiliza sauti gani? Sauti gani ambayo inazungumza na wewe? Sauti gani ambayo inazungumza na wewe? Angalia kwenye Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ningeweza kukuambia namna hii kwamba katika maisha yako kuna sauti mbili tu, na nitafafanua. Kumbuka amesema kusikia ndio kupanda neno katika moyo wako. Kwa hiyo ina maana neno lolote unalolisikiliza maana yake ndio mbegu ambayo unaotesha katika moyo wako, na moyo wako lazima uoteshe hiyo mbegu, kwa sababu ndivyo moyo ambao umetengenezwa. Na kumbuka kinywa cha mtu yatamka ya ujaza moyo wake, na yale unayoyatamka ambayo yamejaa katika moyo wake ndio yanayoleta athari katika maisha yako ya kila siku. Sasa sikiliza kitu hichi. Kama neno linaingizwa katika moyo kwa kusikia, Na Paulo anasema kwamba yamkini sauti za namna, anasema kuna sauti za namna nyingi duniani wala hakuna mojawapo isiyo na maana. Maana yake ni hii. Yes, Paulo anasema kuna sauti za namna nyingi, lakini mwisho wa siku ukichunguza sauti zote hizi, mwisho wa siku unaweza ukazileta katika makundi mawili, hasa inapokuja kwenye swala la mwanadamu. Tuko sawa sawa? Okay. Sasa najua kuna sauti za ndege, kuna sauti za wanyama, kuna sauti za upepo, kuna sauti ya dedede, kuna sauti ya vile, kuna sauti ya vile, kuna sauti ya vile. Nitakueleza kitu kimoja. Mwisho wa siku sauti zote hizi za wanadamu, za ibilisi, za Mungu, mwisho wa siku sauti zote hizi unaweka kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni sauti inayotoka kwa ibilisi ikiwa ina lengo la kuiba, kuchinja na kuharibu. Na kundi la pili ni sauti inayotoka kwa Mungu ama kwa mchungaji mwema ambayo inakusudia tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Okay, nitafafanua. Kwa mfano, mtu anapokuja kuzungumza na mimi nikawa ninamsikiliza, natakiwa nipime huyu mazungumzo anayozungumza na mimi, maneno anayozungumza na mimi ni maneno ya namna gani? See? Na Wakristo wengi sana hawajui. Okay, niseme hivi, kila mara mtu anapozungumza na wewe ama anapozungumza na mimi, maana yake ni kwamba either okay, fanya hivi. Maneno yoyote ambayo mwanadamu anazungumza na mimi, na hata iwe ambayo nazungumza najisemesha mimi mwenyewe, ni maneno ambayo yanaachilia unabii. Nitarudia tena, maneno yoyote ambayo mwanadamu mwingine anazungumza na mimi ama ambayo najizungumzisha mwenyewe ni maneno ambayo yanaachilia unabii. Sasa inaweza ikawa ni unabii wa kukusudia kile ambacho Mungu amesema kitimie, ama ni unabii wa kukusudia kile ambacho Ibilisi amesema kitimie. Sasa sikiliza, ukitaka kujua kwamba hayo maneno unayasikiliza yanatoka kwa Mungu ambaye anataka uwe na uzima kisha uwe nao tele, au la, kwamba au yanatoka kwa Ibilisi ambaye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu, njia mojawapo ni hiyo kwamba moja, jiulize, hichi ninachokisikia kinaleta uzima, kinaleta mauti? Okay, njia nyingine nyepesi ni hii. Angalia Wakorinto wa kwanza 14, kwa sababu tulikuwa tumesoma mstari wa 10 pale. Nataka turudi mstari ule wa 3. Mstari wa 3 anasema hivi: bali yeye ahutubuye, yani atoaye unabii, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa hiyo ina maana kama ni Mungu anazungumza na wewe, either anazungumza na wewe kupitia mawazo yako ama anazungumza na wewe kupitia mtu mwingine, atakuwa anafanya nini? Atakuwa anafariji, anakujenga, anakutia moyo. Na kwa maana kama ni ibilisi anazungumza na wewe kupitia mtu mwingine, maana yake nini? Atakwenda tofauti na kufariji, kujenga na kutia moyo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na atakapo, kwa mfano, nikija nikaanza kuzungumza na wewe, nikakueleza jinsi ambavyo Mungu ana hasira na wewe, jinsi ambavyo Mungu atakupiga, jinsi ambavyo Mungu amechukia kwa sababu hujatoa fungu la 10, jinsi ambavyo mkono wa Bwana uko juu yako, jinsi ambavyo ametuma waviziaji watakupiga, na kwamba kwa kuwa hujatoa fungu la 10 tangu umekuwa Mkristo, Mungu anataka utoe fungu la 10 hela zote ambazo umekulaga huko nyuma, na kwamba unatakiwa utoe kwa 5%, sijui na penalty, adhabu ya 5%, sijui 50%. Nikaanza kukuingizia mambo hayo, na wewe mwenyewe unajua kabisa hiyo hela ulishakula na wala huwezi ukakaa ukapata hiyo hela tena. Kitakachotokea ni nini? Unavunjika moyo. Tunakwenda sawa sawa? Unahuzunika, unakata tamaa. Na kwa maana ukiwa katika hali hiyo hutathubutu kuja kwa Mungu kutafuta msaada, kwa sababu umeambiwa bado ana hasira na wewe mpaka utakapolipa kila shilingi. Sasa swali linakuja, okay, huyu ndugu amezungumza na wewe kupitia neno kwamba ni kweli anazungumzia habari ya fungu la 10, lakini je, ndivyo Mungu alivyo? Unaona mtihani unavyokuja hapo. Nafahamu watu ambao nimeshasikia shuhuda na wengine nimekutana na ndugu zao karibu, kwamba walikufa wakiwa kitandani wakaamini hawawezi kupona kwa sababu huko nyuma walikula fungu la 10. Sasa Mungu aweza kukuambia hivyo? Mungu alimtuma Yesu Kristo afe msalabani aondoe dhambi za watu wote na dhambi zote, ikiwa ni pamoja na kula fungu la 10. Naona watu wanaposhangilia wasema, yuhu, sitatoa fungu la 10 tena. Usipotoa ni kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe, hautoi kwa sababu umelazimishwa. Hautoi kwa sababu labda hauelewi matunda na faida za kutoa fungu la 10. Kwa hiyo na sio somo langu leo. Lakini nachotaka kueleza ni kitu hicho, kwamba nina uwezo wa kuzungumza kitu hicho hicho kuhusiana na fungu la 10, lakini nikaizungumza katika namna ambayo ikakujenga, ikakutia moyo na kukufariji.
Ikakuinua ukapata kiu na shauku ya kuanza kutoa, ukaona matunda na manufaa ya fungu la kumi, ukasema mimi sitakaa niache kutoa tena. Ama naweza nikazungumzia habari ya fungu la kumi, mwisho wa siku nikaishia kukutia hatiani, nikakubebesha huzuni, kwa Kiingereza nasema nikakukondem. Tuko sawa sawa? Nikakuvunja moyo, nikakukatisha tamaa kiasi kwamba ukisikia mtu akizungumzia habari ya fedha unasikia vibaya, hutaki, unazima redio, unakimbia. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Ninachokisikia ni mbegu inaoteshwa katika moyo wangu. Tunaenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo unapoenda kumsikiliza mtu anaongea na wewe, unatakiwa ujiulize, haya mazungumzo ambayo nashiriki, je, haya mazungumzo yananijenga, yananifariji na kunitia moyo? Je, haya maneno ninayozungumza na huyu mtu yanamjenga, yanamfariji na kumtia moyo? Kinyume na hapo, hiyo kazi inatoka kwa Ibilisi. Tena nikakuonyesha kwenye Waefeso mlango wa 4. Sikia neno linavyosema, Waefeso mlango wa 4. Nianze mstari ule wa 29. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mliitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo anasema ninapozungumza maneno ambayo anasema ya kumfaa mhitaji, nazungumza neno jema la kumfaa mhitaji na ambalo linaachilia neema, Roho anafurahi. Nikizungumza neno lililo ovu, nikaanza kusema vibaya, nikaanza kumvunja mwingine moyo, nikaanza kumkatisha tamaa, nikaanza kumuonyesha kwamba hafai, nikaanza kumuonyesha Mungu ana hasira naye, nikaanza kumuonyesha anapata matatizo kwa sababu ni Mungu amemkasirikia, nikaanza maana yake ni kwamba ndo kumuhuzunisha Roho. Kumuhuzunisha Roho sio kwenda kunywa pombe. Kumuhuzunisha Roho ni wewe kutumia kinywa chako ukazungumza maneno. Kumbuka, najisi sio kimwingiacho mtu. Bwana Yesu alisema najisi ni kimtokacho mtu, kwa maana vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, na moyoni hutoka mawazo mabaya. Kwa hiyo maneno yako ndio atakayomuingizia yule mwingine unajisi, maneno yako ndio atakayokuingizia wewe mwenyewe unajisi. Kwa hiyo swali unatakiwa uwe makini, uwe sensitive kwamba unamsikiliza nani na wewe mwenyewe unazungumza nini. Sikufichi, unaweza nikakurupuka hata leo unavyorekodi nimetoka kufyatua. Lakini nakuwa mwepesi nikigundua kwamba nimetamka kitu ambacho sicho, na uwai namwambia Roho Mtakatifu nisamee. Hapo limeponyoka, limenifyatuka. Nipe neema siku nyingine nisifyatue namna hiyo. Sijui kama unanielewa. Ni mchakato wote tunakuwa. Na njia nyepesi sasa ya kuzuia ili usifyatue sana, maana yake nini? Maana yake anza kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Na utajua nini kimejaa kwenye moyo wako utakapoingia katika shida ama utakapoingia katika pressure ama mambo yakawa yamekuudhi, ndio utaanza kujua vitu gani vimeingia ndani ya moyo wako. Ukikuta ameingia maneno yasiyokuwa yanayoleta uzima, yanayoleta neema, maneno yasiyokuwa mema ambayo hayajengi, hayatii moyo na kufariji, unawajibika kugeuka na kubadilisha. Na ndio maana rafiki, bado naendelea kusisitiza, Roho akaniongoza niandike kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Na ni Nguvu ya Ukiri ni kwa ajili ya Wakristo ili tuweze kurekebisha, kwa sababu nitakwambia tena, tunaathiriwa katika maisha yetu ya kila siku sababu ya kile ambacho tunakisikiliza. Kumbuka, ninavyosikiliza ninaotesha mbegu katika moyo wangu, na moyo wangu ni lazima uzalishe hiyo mbegu ambayo nimeotesha. Ama nimepanda mauti, laana na maovu ndani ya moyo wangu, ama nimepanda uzima, mema na baraka ndani ya moyo wangu. Itategemeana na mimi nasikiliza nini. Na ndio maana njia ya kwanza ni kuanza kuchukua, kuwa na kitabu, soma, ujifunze, uelewe, alafu uanze kufanya kiri zilizoandikwa ndani ya kitabu hichi. Alafu hayo maneno yakijaa utakuwa mwepesi. Mtu akizungumza na wewe utaweza kuchuja haraka sana kwamba huyu sio. Hutakaa usikilize mafundisho kila mafundisho. Sio kila mtu anasema mimi ni mtumishi anakufundisha sahihi. Lakini utajuaje kweli? Utajuaje kwamba huu ni uongo kama hauijui kweli? Na utajuaje kama huu ni uongo kama kweli haijajaa ndani ya moyo wako? Unaijazaje? Kwa kusoma, kujifunza, lakini kwa kuanza kufanya ukiri sahihi na kuingiza taarifa sahihi, kuingiza neno sahihi ndani ya moyo wako. Na ndio maana unatakiwa uagize kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Lakini kilicho muhimu kuliko vyote pia ni wewe kusikia sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii ukikubali ukampokea, ni mwanzo wa safari yako ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na ukabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu ambako ni salama. Karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Ulipo rafiki ni